Naam, karibu tena mtazamaji. Hatua ya Rais William Ruto kugeukia kuwa mwenyeji wa ujumbe tofauti tofauti kwenye Ikulu na kisha kuwazawidi hela imeibua mijadala nchini kuhusu iwapo ni kuwapa sikio, kuwashughulikia maslahi yao au ni kampeni za kisiasa. Jumatatu alikutana na waumini wa kanisa la Marafiki, Jumanne akakutana pia na wakuu wa vijiji, Jumatano na Alhamisi ikiwa zamu ya wakuu wa dini ya Kiislamu na mabawabu mtawalia. Makundi hayo yote kulingana na hesabu yamemgharimu Rais William Ruto karibu shilingi nusu bilioni na kuibua maswali iwapo ni muhimu zaidi kuliko mahitaji muhimu kama vile sekta ya afya na elimu.
Kwa makofi mazuri.
Ikulu ya Rais imegeuka uwanja wa raia, Rais William Ruto akiwa mwenyeji wa makundi teule, mwenyewe akitetea hatua hiyo kuwa sio kudhalilisha makao makuu ya rais, ila ni kupandisha hadhi ya Wakenya wa chini. Jumatatu wiki hii, Rais alikutana na waumini wa kanisa la Marafiki almaarufu Quakers wapatao 5,000, kila mmoja akipokea shilingi 10,000 ambayo kwa jumla ni shilingi milioni 50. Jumanne akaandaa kikao na wasimamizi wa vijiji 10,000, kila mmoja akipokea shilingi 5,000 ambayo pia ni shilingi milioni 50 kwa jumla. Jumatano ikawa zamu ya viongozi wa kidini 9,000, kila mmoja akiondoka na shilingi 10,000, jumla ikiwa milioni 90. Nao mabawabu 27,000 wakafika Ikulu Alhamisi, kila mmoja akizawadiwa shilingi 5,000, jumla ikiwa ni shilingi milioni 135. Zote kwa jumla zikiwa ni shilingi milioni 325 kwa siku nne pekee.
Delegations costs an arm and a leg. These are amounts that could be used for service delivery, could be used for settling pending bills. Government owes many contractors pending bills. So just from an organizational and logistical perspective, it is going to create that inertia.
Makundi haya yanapotabasamu Ikulu, sekta muhimu kama vile afya na elimu zinazidi kuchechemea. Shule nyingi nchini hazina miundo msingi ya kuridhisha, na wataalamu wanahoji darasa moja katika shule za umma linagharimu shilingi milioni 1.2. Hivyo shilingi milioni 325 zilizotumika Ikulu kwa siku nne pekee zingejenga madarasa 270. Na kama sio madarasani, fedha hizo zinaweza kutumika kuwalipa wahudumu wa afya wanaotishia kugoma au hata kuimarisha hali ya elimu ya vyuo vikuu. Mjadala hata hivyo ni kuhusu dhamira ya rais kukutana na makundi haya, iwapo ni kugeuza sura ya sekta wanakotoka au ni siasa.
I'm happy after we independent 63 years. Sasa bawabu wamepata freedom yao kupitia kwa Mheshimiwa Rais Dr. William Samoei Ruto, na tutapatia heshima, tutamsupport kwa sababu change, reform, civilization begins by name.
For President Ruto right now, it's very difficult to create a wall between the head of state, head of government, and a UDA presidential candidate. So, it's mixed up. But for him, he gets the benefits that he can literally host a meeting at any state house, any state lodge. And in a good part, the cost of that meeting, the logistics, will be borne by the taxpayer. Those are some of the benefits of being an incumbent and taking advantage of taxpayer resources to run your campaign on account of the office you are holding.
Wakosoaji wa rais hata hivyo wanazidi kushikilia kuwa anatumia hilo kama chambo kuwanasa Wakenya wampigie kura. Alan Ochanda, KTN.
Naam, katika suala lilo hilo mtazamaji, ahadi moja baada ya nyingine, Rais William